Watu wawili wauawa na mwanajeshi mmoja kujeruhiwa vibaya katika makabiliano makali Moyale. Mtoto aliyezaliwa akiwa na kasoro za kimaumbile awashangaza wengi huko Garissa.
Kuanzia leo nataka muniite Daktari Kalembe sasa.
Kwenye makala Mtoka Mbali hii leo tunamwangazia aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile. Michezoni, timu ya Kenya ya raga ya wachezaji 7 kila upande yabanduliwa kwenye michuano wa raga Africa Kusini. Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Mwanaisha Chidzuga. Watu wawili wameuawa huku askari mmoja akijeruhiwa vibaya kufuatia mapigano makali yanayoendelea mjini Moyale. Wanajeshi wa KDF wamewasili mjini humo ili kutuliza visa vya uvamizi na mauaji miongoni mwa jamii hasimu. Hapo jana milio ya risasi ilisikika katika vijiji vya Buntie na Rosa ambapo mapigano hayo bado yanaaminika kuendelea huku vijiji vingi vikisalia kuwa mahame. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Shughuli zote za biashara zilisitishwa mjini Moyale kufuatia ukosefu wa usalama, huku baadhi ya wakazi wakitorokea nchi jirani ya Ethiopia wakihofia maisha yao. Milio ya risasi na mapigano makali yamekuwa yakiendelea kwa wiki mbili sasa, huku wanajeshi wa KDF wakifika maeneo hayo kudumisha amani. Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu ulinzi, Ndung'u Githinji, ameunga mkono hatua ya serikali kuwatuma wanajeshi katika maeneo ambayo vita vinaendelea.
It's important that Kenyans themselves also participate in their own security. This is why the government has insisted now and will be deploying shortly the Nyumba Kumi initiative.
Bunge lilipitisha pendekezo la kuwatuma wanajeshi wa KDF katika eneo la Moyale, Pokot na Turkana ambako mapigano makali ya kikabila yamekuwa yakishuhudiwa kwa miezi kadhaa sasa. Mapigano ya Moyale yanaaminika kuchochewa kisiasa, huku baadhi ya wabunge wakitaka viongozi husika kufanyiwa uchunguzi. Viongozi wa eneo hilo wanataka usaidizi wa dharura kushughulikia hali hiyo ya kudorora kwa usalama, ikizingatiwa kuwa hakuna magari ya kusafirisha chakula kuelekea eneo hilo. Shirika la Red Cross linasema kuwa huenda kuna watu wengi wameuawa, lakini kufuatia ukosefu wa usalama haijabainika idadi kamili ya wafu. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na mwanahabari wetu Dennis Osarigo ametoka eneo hilo kwa muda mfupi uliopita na mwendo wa saa 3 kamili atuletea taarifa hiyo kwa ukamilifu. Watu watano wamefariki katika ajali ya barabarani iliyotokea karibu na mji wa Emali katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Ajali hiyo ilitokea pale basi la kampuni ya 2NK kutoka mji wa Nakuru kuelekea Mombasa lilipogongana na lori aina ya Kanta iliyokuwa ikibeba magunia ya mchele. Kulingana na baadhi walionusurika katika ajali hiyo, walisema kuwa dereva wa basi hilo waliokuwa akisafiria alikuwa akiendesha gari hilo kwa kasi. Madereva wote wawili waliaga dunia katika ajali hiyo pamoja na kondakta wa lori hilo. Takriban majeruhi 16 walifikishwa katika hospitali ya kina mama ya kujifungua ya Kilome kwa matibabu.
Tulikuwa tumeshikwa na usingizi kidogo, so after some few minutes kukakuwa na kama gari na gonga mbele na nyuma. So mimi nikiinuka nilijikuta tu nimelalia mtoto, nikavuta mtoto wangu nikawalalia. So the next minute nikitafuta mtoto wangu nampata yuko chini. Mimi nikijiangalia, I'm just bleeding, unaweza ona mpaka niko na cut pande ya masikio.
They were evacuated to the hospital. So when they came, they came 16 in number, and one died before arrival, and one died on arrival. And the remaining ones, two of them were very sick. They yet had injuries. One had very bad fractures, and we referred them, two of them, we referred them to Makindu Hospital.
Na msimu wa Krismasi na mwaka mpya umeingia, ni Disemba hii. Tafadhalini mnaoendesha magari barabarani kuweni waangalifu, kwani visa vya Wakenya kupoteza maisha yao kiholela barabarani vimechacha na wala haistahili. Ni mambo ambayo tunaweza kuyakinga.
Tukielekea Garissa, mtoto mmoja ambaye ana kasoro ya kimwili ikiwemo kuwa na vichwa vitatu, vidole sita na meno alizaliwa katika hospitali kuu ya Garissa. Mama huyo alisema aliwahi kujifungua watoto sita wengine wa aina hiyo. Hamza Yusuf alizuru hospitali hiyo na hii hapa taarifa yake.
Kwa kawaida mzazi yeyote yule huwa na matumaini tele pale anaposubiri kujifungua baada ya kubeba ujauzito kwa miezi 9. Lakini haikuwa hivyo kwa mama huyu baada ya kujifungua mtoto aliye na kasoro za kimaumbile. Toha Roba ambaye ni mama watoto 15 alisema alibeba kiumbe hiki kwa zaidi ya miezi 9, jambo ambalo alilitilia shauku.
Kinyume na kawaida yangu, nilijihisi kuwa mzito zaidi na tumbo pia imenifura.
Daktari aliyezalisha mtoto huyu alitaja aina hii ya dosari ya kimaumbile kama kipekee na ambayo haijawahi kushuhudiwa katika eneo hili la mkoa wa Kaskazini Mashariki mwa Kenya.
Okay, this one I have not noticed, but there are some other congenital abnormalities we have seen, like the ones that are born with hydrocephalus and Down syndrome. If the baby could have been alive, we could have referred him to Kenyatta for further management and other investigations here.
Nje ya hospitali kuu ya Garissa, kila mmoja alitaka kujionea miujiza iliyotokea hapa, huku wengine kusalia kusema kwa kichini chini.
Inaweza kuwa pengine ni laana, ama pengine amekosea mzazi wake, pengine bwana yake pia. Ndio bwana pia akikuudhikia inaweza kushika wewe mama.
Katika mahojiano ya kipekee na KTN, babake malaika huyu alisema aliwahi kushuhudia masaibu kama haya katika boma lake.
Ta mtoto yote hiyo saba yote aina yake ni mimi nashangaa, sijui binadamu, sijui ni nyani, sijui ni fisi, aina yake mimi nashangaa.
Mama huyu ambaye alitoka eneo la Mulanjo, kaunti ya Tana River, anaendelea kupata afueni pamoja na kuendelea kupokea matibabu. Hamza Yusuf, KTN LEO katika hospitali kuu ya Garissa.
Tukielekea Samburu, je, wajua kuwa kuna wasichana wanaolazimisha wazazi wao wakeketwe licha madhara yake? Ni taswira iliyokumbana nayo mwanahabari Saida Swaleh katika kaunti ya Samburu.
Kukeketwa kwa wasichana ni desturi ambayo haijaanza leo wala jana, hususan miongoni mwa wasichana kutoka jamii ya Kisamburu. Licha ya jitihada ya wazazi na hata viongozi kuwapeleka wasichana hawa shuleni, ni wasichana hawa hawa ndio wanahimizana na hata kupelekana kufanya kitendo hiki.
Nikiwa standard 4, nikiwa mdogo sana. I think I was 11 years old by then. Nikaambia my mom, mimi nataka kwenda kufanyiwa kwa sababu ninaona wengine wamefanyiwa.
Kwa Naomi Pupa kutoka kwa wenzake shuleni ndio ilikuwa msukumo wa kuathiriwa kwake, uamuzi anaojuta hadi leo, licha ya kuwa kulingana na mila ya Kisamburu, iwapo haujakeketwa huwezi kupata mume.
Nilipitia shida mingi, nilibleed sana. Alafu hata ili take time kwa ajili ya hiyo bleeding kurecover.
Ni kina mama kama hawa wanaojigamba kwa kusimamia shughuli hiyo ya kumvusha rika msichana, wakisema kuwa ni kijembe tu na maji ya baridi yaliyotiwa chumvi ndio vifaa anavyotumia, kazi anayolipisha shilingi 2000 kwa kila mteja.
Unajua tunafanya tu sisi kwa sababu hata nyumba huko Isaba hakuna daktari huko. Kina mama na iko sio kina mama wote, iko tu moja ile anajua.
Kuna baadhi ya wanaume wa Kisamburu ambao huwa mstari wa mbele kuwashinikiza wasichana wakeketwe ndio wapate waume wa kuwaoa.
Bado tunashikilia kama kutotahiri ni bado angali ni makosa, lakini labda Mwenyezi Mungu akitupindua baadaye, pengine tutakuja kuona ile umuhimu wale ambayo hawatahiri ni nini ambayo wameona.
Hakuna shida ambayo sisi tunaona kama ambayo tumeona kwa wasichana kama hawajatahiri. Mama anazaa kawaida, na hata akipata hiyo mambo yao ile ya kuona mwezi.
Hii ndio imekuwa kizingiti kikubwa katika kukabiliana na ukeketaji, licha ya kuwa madhara ya ukeketaji huwa wazi.
Kienda shule nasema ah, huyu hajatahiri. Si ndio ile nimesema ile unaambiwa wewe hujakuwa mtu mzima kwa sababu hujatahiri.
Hiki ni kituo kilichoishia kuwa kimbilio kwa wasichana wa Samburu, wasichana waliotelekezwa na kudhulumiwa kinyume na matarajio yao.
Fauka ya hayo, kuna baadhi ya wasichana wameamua kutoathiriwa na desturi hiyo potovu licha ya kukejeliwa au hata kutengwa na jamii. Matumaini yao yakiwa kuhakikisha kuwa kizazi kijacho kitaweza kujinasua kutoka katika minyororo ya kidesturi na itikadi hii potofu ya ukeketaji. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Naam, tukielekea nchini Afrika Kusini, siku ya maombolezi ya kifo cha aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela imeingia siku yake ya 4 hii leo, huku raia wa taifa hili wakichukua fursa hii kumkumbuka na kusherehekea maisha yake. Mazishi ya mwenda zake Nelson Mandela yatafanyika tarehe 13 mwezi huu nchini Afrika Kusini.
Umati mkubwa wa waombolezaji ulifurika ndani na nje na hata kwenye barabara zilizomkabala na kanisa la Regina Mundi huko Soweto nchini Afrika Kusini. Kwa nderemo na vifijo waliomboleza na ulimwengu mzima pamoja na kusherehekea maisha ya Nelson Mandela na uhusiano wake wa kipekee na raia wa Afrika Kusini. Haya yakiwa ni maombolezi ya kiongozi aliyetajwa kulikomboa taifa la Afrika Kusini na Africa kwa jumla.
Since Madiba's release from prison, with the new Rainbow Nation, we've all been given equal opportunities.
Njia zake na mafundisho yake yanatufundisha sisi vijana kwa yani tuwe na moyo wa kujifunza matendo yake na mafunzo yake.
Maombolezi haya yataendelea kwa muda wa juma moja, huku wengine wakitumia fursa hii na kuzuru nyumba yake iliyopo katika eneo la Houghton na wengine wakizuru nyumba yake ya zamani huko Soweto katika barabara ya Vilakazi.
He freed us. That's why we're here. I came to South Africa 20 years ago, and he gave me freedom to be here.
Misa maalum itakayohudhuriwa na watu 80,000 wakiwemo viongozi kadhaa kutoka kote ulimwenguni itafanyika tarehe 10 ya mwezi huu. Na ifikapo siku ya Jumapili tarehe 15, Nelson Madiba Mandela atazikwa katika mojawapo ya hafla kubwa zaidi kote duniani katika eneo la Qunu. Maandalizi ya mazishi yake yameanza. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Naam, mtazamaji, basi tukitoka nchini Afrika Kusini tunarudi humu nchini na makala yetu maalum ya kila siku ya Jumapili, uyapendayo ya mtoka mbali. Hii leo Ken Kamau anamwangazia aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile.
Kuanzia leo nataka muniite Daktari Kalembe sasa.
Wiki hii tunakutana mtoka mbali Richard Kalembe Ndile, ukipenda mwite profesa wa siasa.
Ukiangalia vyama vingine utaona moja sijui alama ni maua, na nilisema ukienda mahali kama Turkana kuna jua kali, lazima uende na friji. Ukitoa maua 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 unarudisha kwa friji. Ukiangalia chungwa Ukambani wameanza kusema chungwa imekuwa limao.
Mheshimiwa Kalembe Ndile, mbunge wa Kibwezi, wewe Ukambani, shujaa wa maskota.
Ndoa ikivunjika, ndoa ikivunjika, Raila na Kalonzo.
Kwa nini?
Juzi nilimwambia wewe kwanza, wewe ni rika ya mtoto yangu ya kwanza. Wewe ustahili hata kutaja jina ya Kalonzo Musyoka.
Kwani wao wanafikiria State House ni kwa choo? Ati wanasema wataenda. Na hata siku hizi nimeenda huko kwetu, mtu saa hii asemangi ati naenda chooni, naenda kujisaidia. Hapana, unasema unaenda kwa Kalonzo.
Na alipoenda chooni,
Juzi amekuja hapa kutukana Kalonzo.
Na keshoye
Kuna kashida kidogo ya maso, wamesema ni maso.
Alafu mgongo si labda hizo mambo ya friction hizo. Nimeambiwa ni relax for 2 days. Okay, I'm going to Mombasa.
Kwa kweli alienda Mombasa, lakini hii ndio ilikuwa shughuli yake. Safi Kalembe, tupe kibwagizo.
Ndio tujikomboe. Kuna wengine walikuwa wanasema hapana, hatutaki uhuru, manake hatujatoshea.
Wacha uongo bwana. Ulipigania uhuru wapi na hukuwa unzaliwa?
Mama yangu siku hiyo aliniambia nilikuwa tumboni, nikiona mzungu nilikuwa na vinya vinya yeye kwa tumbo kabisa, nataka piga mzungu. Nikiwa huko ndani nilikuwa mkali sana. Kwa hivyo hata mimi nilipigania uhuru.
Akili kichwani. Ken Kamau, tumetoka mbali. KTN Wikendi.
Na mtazamaji, basi kwa muda usiokuwa mrefu nitarudi tena katika sehemu yetu ya Kenya Halisi nikiwa naye da mrembo hapa Masha Mapenzi. Kibao chake kipya alikizindua juzi, chaitwaje?
Omba usichoke.
Na msende mbali, nazungumza kuhusu maisha yake na muziki wake. Moja inaitwa Uhiko ambayo ameimba kwa lugha ya Kigiriama, miongoni mwa nyimbo zingine nyingi. Nyingine amezindua juzi. Na mzungumzia si mwingine ni mwanamuziki maarufu wa nyimbo za Injili kutoka mkoani Pwani, lakini nyimbo zake nyingi anazimba kwa lugha ya Kigiriama na yasema mimi ni mkaaji wa Kajiado. Pwani kuzaliwa, lakini nina kwangu Kajiado. Masha Mapenzi, karibu katika studio zetu.
Ah, kabisa. Asante.
Naam, kidogo jitambulishe, wapatie kionjo watazamaji wasikie raha Jumapili hii.
Ah, basi usije niwaambie kidogo tu.
Naam.
Marimwengu gazanitosae ni hani andane huriza. Marimwengu gazanitosae ni hani andane huriza.
Aha.
Hapo basi.
Bali Mungu amenichosha. Nani atakayenituliza?
Anchosha kweli kabisa.
Ndio tafsiri mtazamaji ya nyimbo hiyo.
Naona ule utawafundisha lugha.
Leo nitafundisha lugha. Na basi Masha, moja kwa moja, unajua tumekuona ukitoa albamu yako ya kwanza na ya pili, lakini kitu gani kilikuintroduce katika uwanja huu wa masafu hii ya muziki?
Kusema ule ukweli, nilianza hapo nikiwa shule ya msingi katika hizi tamasha za music festival zile ambazo mara nyingi kama kuna wale wanafunzi ambao wakiambiwa wakiwa shule hawataki kushika vitabu sana, kila tamasha wako ndani, basi wengine wao kama mimi, basi ilikuwa ni talanta mama.
Naam. Naam. Aha. Alikuwa talent kwanza.
Kwa basi kila tamasha watakao uwe ndani, kama ni zile za kuigiza uko ndani.
Aha. Ndani. Aha.
Sasa ilikuwa ni mmoja wa wale wanafunzi ambao kwa kila mahali nilipokuwa.
Naam.
Sasa ndio hapo ndio nilipoanzia, nilipotoka hapo nikaenda high school, ndio hivyo hivyo.
Naam. Aha.
Nilipotoka high school nikaenda college, na sasa nikaingia katika shindano.
Aha. Ukaingia katika shindano.
Hapo niko college nikaingia katika shindano, kulikuwa na shindano la muziki, ilikuwa ni Mnet Pop Idols.
Naam. Aha. Aha.
Nikasikia wanatafuta msanii. Kasa pengine wanitafuta, niliona tangazo katika gazeti, nikaambia na wenzangu, bwana kuna mashindano, nenda ukajaribu, pengine wanakutafuta.
Aha. Ukajaribu. Aha. Naam.
Nikajipa moyo, nikapiga konde.
Lakini ulikuwa ni mwanamuziki, star yako ama talanta yako nyimbo za Injili. Mnet ulikuwa tafuta nyimbo za kisasa, za mambo ya kisasa haya kiulimwengu.
Ni walisema wanataka mwanamuziki. Hawakusema, hawakujibainisha sana.
Hawakusema.
Nikasema hapo bado hujasema sana.
Aha.
Nikajitia mie.
Ehe.
Nikajitia tayari hapo.
Ulipofika ikawaje?
Alipofika hapo kwanza ndio nikaimba wimbo wa dini kabisa.
Naam.
Na nilipowimba hapo katika umati na wale judges walipokuwa pale, nilipomaliza kuimba wakanishangilia kweli mpaka nikashtuka.
Aha.
Itakuwaje huko katika shindano na watu wanakupigia makofi na ndio judges?
Aha.
Nikasema inaonekana hapo ndipo.
Aha.
Sasa nikawa nabonyeza pale pale.
Naam.
Ndio sasa nikaenda nikaimba hapo, nilipomaliza nikaimba na wenzangu.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa miaka 10 iliyopita, ilikuwa ni mwaka wa 2003.
Miaka 10 iliyopita. Na tatu. Naam.
Hapo ndo nikaenda nikaimba, nilipomaliza kuimba Wakenya wakapiga kura nami nikaibuka mshindi, nikashukuru Mungu.
Aha. Aha, ndio ilikuwa sasa kidogo imekuwa funguo sasa.
Kabisa funguo na kufuli ninayo mwenyewe mama, nikachukua kimbia mbio.
Aha. Naam.
Baada ya kwenda hapo shindano kwa kule mbele kwa hawataki nyimbo za injili tena.
Naam.
Sasa ikawa hapo kwangu mimi ikawa ni kama ndio mwisho.
Naam.
Nikatulia miaka kama 7, nikatulia tu. Na mwenyewe najiambia nataka kuimba, lakini sitaki kuimba zile zingine, nataka kuimba hii ya injili ambayo nimeandika mwenyewe, ambayo naisikia mimi kwamba yanigusa.
Ndio ukapata fursa sasa ya kutoa muziki wako mwenyewe binafsi.
Sasa ndo hivyo kabisa.
Aha. Haya.
Nyimbo zako miondoko yako ni tofauti sana na mingine za Injili, lakini nasikia chakacha kidogo, Giriama kidogo, Mwanzele kidogo hapo ndani. Kwa nini ukaamua kufuata njia hiyo? Mbona ukwenda kama wengine nyimbo za kisasa, kizungu kizungu, Kiswahili Swahili, kisasa sana, ukaamua kufuata tamaduni kueleza nyimbo zako?
Kusema ule ukweli, unajua kuzaliwa nizaliwa Pwani, lakini kulelewa nimelelewa hapa hapa Nairobi, hapa hapa mtaani Buruburu.
Naam.
Sasa unajua ukiwa hapa kutambua wale wa Pwani.
Aha.
Sasa katika ile hali ya kujisikia hujitambulisha na kule kwenu, unasema ndio wa Pwani, wa Pwani.
Aha.
Alafu kule kwetu babangu alikuwa ni mwinjilisti, babangu pia.
Naam.
Sasa kulikuwa hata hizi bango bango ilikuwa zichezi kule.
Naam. Aha.
Sasa leo unasikia kwa vile hakuna kitu ambacho kinakwambia zile za nyumbani. Sasa kusikia kale kachakacha usema hizo ndio kambe za nyumbani, hizi zingine si za nyumbani eti.
Mbali.
Sasa ukipata nafasi ukisikiza hivyo hivyo ndio sasa nikawa na ile tamaa ya kwamba hizo ndizo zile nyumba zile za nyumbani, lakini hakuna ya injili ambayo pengine hata wale wazazi wangu watakubaliana nayo.
Naam. Aha. Naam. Ina miondoko ile watakubaliana nayo. Naam.
Sasa nilipokuwa naandika muziki wangu, vile ambavyo nilikuwa napenda ule mdundo, kasema huo mdundo huo huo ndio nitakaotumia.
Naam. Hebu tupe kidogo kionjo ya mdundo ule wa chakacha kidogo ka chorus.
Nainua macho yangu nitazame, nitazame milimani, msaada, msaada wangu watoka wapi? Ni kwa Baba,
Naam.
ni kwa Baba.
Na sauti nzuri, unajua nyimbo hiyo inavutia. Licha vile mtu yoyote, yaani basi lazima awe pengine wa dini ya Kikristo anaweza kusikiliza kibao hicho na kufurahia.
Shukran.
Naam, katika sekta hii ya muziki hasa wa Injili, samahani, umejifunza nini Masha?
Nimejifunza mengi. Nimejifunza kwamba mdundo, kuna midundo ya kila aina.
Naam.
We mwenyewe ule ujumbe ambao utakaopitisha ndio muhimu zaidi. Kwa vile midundo kama hapa kwa nchi yetu ya Kenya hii, utagundua kwamba hata kama ni mdundo kama ni injili au sio injili, mdundo ni ule ule.
Naam. Aha.
Ni ule ujumbe ndio tofauti.
Naam.
Lakini katika nchi zingine kama pengine Tanzania vile ama Uganda, utakuta kwamba mdundo hata wa injili ni tofauti.
Naam. Naam.
Wako na mdundo wa injili na wako na mdundo wa kimataifa.
Naam. Aha.
Lakini hapa Kenya mdundo ni mdundo, ujumbe ndio tofauti.
Kuna wengine wanaingia katika Injili baada ya siku mbili wamejitoa.
Wapo?
Usije ukatushangaza siku moja.
Mtashangaa.
Tutazamie nini kutoka kwako?
Mimi sibanduki, natulia papa hapa.
Na je, mavazi, nasema lazima nivae kiasi fulani ndio niweze kuvutia watu. Je, mavazi yanaathiri mauzo ya muziki wa Injili?
Ya, kuna vile wakati mwingine huwa anaathiri, nategemea, lakini nasema mtu ajistiri.
Naam.
Ukijistiri hasawa kabisa.
Aha. Naam. Masha, ningependa kuzungumza zaidi lakini muda umenipa kisogo. Christmas watu wapi?
Ai, Christmas hapa hapa Kajiado, nyambeni njoni tule vimbuzi vya Kajiado.
Na mtazamaji, kwa anazungumza naye Masha Mapenzi, umemsikia mwenyewe hapo na nyimbo zake za Injili, miondoko ya Pwani. Kibao chako kipo umekizindua juzi, chaitwaje?
Chaitwa Omba Usichoke.
Aha. Na mtazamaji, karibu kwenye spoti ambapo wafanyikazi wa shirika la Standard County ya Mombasa siku ya Jumamosi walimenyana kwenye mashindano ya kufunga mwaka jijini humo. Timu ya Lieutenants ilishinda kwa pointi 88 huku Sharks ikizoa alama 83. John Juma na mengi zaidi kutoka Mombasa.
Timu ya Sharks ilijumuisha vitengo vya ukusanyaji, uchapishaji na upeperushaji habari, huku timu ya Lieutenants ikijumuisha vitengo vya mauzo na biashara. Japo Sharks ilijishindia pointi nyingi kwenye baadhi ya michezo, hasa kusafiria magogo, mchezo wa pweza ambao ni kubeba maji kwenye gilasi inayoning'inizwa kwa kamba 8 pasi ya kuangusha na kuyatundika juu ya nyingine, kutembea mkishikisha mipira ubavuni, miongoni mwa mingine. Walionyeshwa kivumbi na Lieutenants kwenye voliboli walipowacharaza seti 2-0. Kandanda, Lieutenants ikaadhibu Sharks mabao 3-2. Hii ni licha ya kupigiwa upatu kushinda kufuatia wachezaji wao wenye chenga za maudhi Moses Baya, Ferdinand Omondi na goalkeeper machachari Joseph Masha. Lieutenants walijuta kwa kuingia kwenye mashindano ya kuogelea na Sharks, yani Papa, maana Ernest Ndunda aliongoza kikosi chake kwenye uogeleaji freestyle kupokezana mita 25 mara 4 na Sharks wakajipa ushindi. Yote yalipokamilika, Lieutenants walioongozwa na manahodha Peter Penda na Odin Wakanyi wakawa na pointi 88, huku kikombe na zawadi ya hela zikaendea Lieutenants. Mwisho wa kila jambo ikawa ni kutimiza misemo, mwili haujengwi kwa matofali au mbao, bali alaye na kushiba ndo binadamu. John Juma, KTN, Mombasa.
Na mwili haujengi kwa matofali wala mbao, bali ni chakula. Asante sana John Juma, na nakamilisha taarifa za KTN leo wikendi. Vile vile kwa niaba ya mgeni wangu Bimasha Mapenzi, asanteni sana. Tukutane tena wikendi ijayo na kutakieni wiki njema. Kwa heri.